Elina Nyaru, nimetokea kambi ya Chupa. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Nilikuwa mgonjwa. Ndani ya wiki mbili nilikuwa naumwa na kitu kinaitwa chembe ya moyo, ilikuwa inaniuma sana, lakini sikujua chanzo ni nini. Nikakaa hivyo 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 naugulia maumivu. Kafika wakati hata nakosa pumzi, yani hata nikitembea miguu inauma, kichwa kinauma, macho yanauma. Lakini nilikuja hapa siku ya Ijumaa tukafanya maombi ya kina mama kama kawaida, lakini ikafika wakati nikamwambia mama ninaumwa. Alisema neno moja tu na mimi nikapokea uponyaji. Mizigo ambayo ilikuwa nimebeba Mungu akaniponya, akanitua, na leo mimi ni mzima wa afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kwamba yaani nilikuwa natamani niende hospitali, lakini nikasema hapana, ngoja tu nimueleze mama. Yamkini sio kwamba ni mawazo, hapana, kwa sababu unaweza ukawa una mawazo, chembe ya moyo ikakusumbua, hauli vizuri, lakini nakula vizuri. Lakini yamkini ni adui alikuwa amesimama ili kuniondoa kwenye hatua zangu na nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakumbuka pia tarehe 8 ya mwezi wa 10 wakati mtumishi wa Mungu anasimama kwa mara ya kwanza, mama mtumishi, mimi nilipona, nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo la uzazi, ilikuwa inaniuma sana. Ananiombea kila wakati, lakini siku ile Mungu alinitoa mzigo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine pia namshukuru Mungu kwa sababu pia mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa mara kwa mara. Anazimia tu hata akiwa shuleni anapata magonjwa, lakini pia Mungu alimtoa ule mzigo na alimponya, yuko huru sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mtu nilikutana naye akanishirikisha kwa habari ya biashara, akaniambia una wazo gani? Nikamwambia kwa kweli nina wazo ambalo pia mwanzo ni kabisa nilikuwa nafanya biashara mchele, kufika wakati ile ule mtaji ukapotea. Nikakaa hivyo hivyo, lakini juzi akaja mtu akaniambia ninaomba ufanye biashara hata kama ni kidogo, lakini naamini utatoka. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia lakini sina hela. Akasema Mungu atafanya njia. Juzi akaja tena akanikumbusha, akaniambia wazo langu likoje? Nikamwambia wazo lako nalifanyia kazi. Kwa hiyo siku ile ya Ijumaa nikatoka mahali hapa nikamshirikisha Mungu, nikamwambia nataka kufanya biashara lakini mtaji sina. Akanitumia ule mtaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika ile biashara. Mungu amefanya, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote pia ninasogea mbele za Mungu kumshukuru mimi kama mwanaushindi wa kwaya pia. Tulimuomba Mungu atupe maongezo ya waimbaji, Mungu amefanya, Mungu ametenda. Nisipomshukuru Mungu bado sitatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amefanya. Katika kushukuru Mungu akatenda zaidi na zaidi, Mungu akatende yaliyo kushangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ninasogea mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa sababu kwa kupitia wazee kuna namna ambavyo Mungu amenivusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambavyo Mungu amenibadilisha kwa namna tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali nawakosea, kuna mahali ambapo naenda kinyume, lakini wanaponishauri, wanaponikemea ninabadilika na kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mahali ambapo Mungu amenitoa kwa kupitia wazazi. So mimi hapana, ni Mungu amefanya ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi natamka baraka kwao, Mungu akawainua, akawajaza, akamimine mafuta juu yao siku zote, wasipungukiwe Bwana Yesu siku zote za maisha yao. Lakini Mungu akawe adui wa adui watesi wake, akapigana na kila anayepigana na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali watakapopita na kutoka na kuingia, Mungu akawape kibali. Mungu awabariki sana.